Mzozo umeibuka katika mpango wa serikali wa kuwalipa hela wakongwe katika jamii katika kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya madai kuwa mpango huo umepewa mfanyabiashara mmoja katika kituo cha kuuza mafuta cha mfanyabiashara huyo. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Huenda ukafikiri kuwa foleni hii ni ya wateja wanaofika kununua mafuta katika kituo hiki kinachopatikana mjini Bungoma. La hasha, hawa ni mamia ya watu wakongwe ambao wamefika hapa kusubiri malipo yao kutoka kwa serikali.
Malipo ya hawa watu inatatanisha. Kwa sababu gani? Watu wanatoka kwa sub counties zingine na wamekuja hadi Mpigi petrol station, wamekaa zaidi ya siku 3. Hii ni siku ya tatu. Sasa watu wanarudi nyumbani bila malipo.
Kwa siku 3 mfululizo, wazee hawa wametembea kwa miguu kutoka katika sehemu zao mbalimbali ili kufika hapa kupokea malipo yao, mpango ambao wanadai sasa umeonekana kuvurugwa.
Hao watu wanakuja hapa kila wakati kwa niaba ya badala ya kuenda kwa KCB Bank Bungoma branch, wengine wakuje hapa, lakini wakienda KCB Bank watawaambia wache kwa Mpigi petrol station walipiwe hapo.
Kuna msijana mwingine ni mgonjwa, alifeindi hapo juu ya mafuta, akatoa pofu kabisa, na ilikuwa tu mafuta hii.
Kwa sababu ya kuvuta hewa kali ya mafuta, tuliwakuta wengi wa wakongwe hawa wakiwa wameathirika na kulala chini, huku mwelekeo kamili wa kulipwa hela hizo ukikosekana.
Siku hizi kuna vijana wanakuja tu kuangalia, hata vile tunakaa hivi, tuna wengine tunaweza pewa hapa na nyumbani hatutatumia, usiku wanatufamia. Sasa mimi naomba kama ni mkasa watufahamishe tu kupitia kwa mkasa wale wale wanaopata pesa, si ati tangazo kwa barasa, kwa sababu tuna matatizo mahali hapo.
Ni mpango ulioanzishwa na serikali kwa minajili ya kuwasaidia wazee, lakini wazee hawa katika kaunti ya Bungoma wanadai kwamba mpango huu katika kaunti hii umevurugika na kuomba serikali kuingilia kati ili kupata kuukwamua. Robert Wanyonyi, KTN Leo.